Leo tunaingia na Bible study yetu, na Bible study yetu ya leo tutajifunza kitabu cha kwanza cha andiko takatifu katika Biblia. Kitabu cha kwanza. Na kitabu cha kwanza katika maandiko matakatifu ya Biblia ni kitabu gani? Ni kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ndio kitabu cha kwanza, tena kitabu cha mwisho. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu kilio inaanza mwanzo, kitabu kinaanza ya kwanza, mstari wake wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza, kitabu cha Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo cha Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo kiliandikwa na Yesu Kristo, akampa Yohana, akamfunulia Yohana. Na kile kitabu kiliandikwa na Yesu kwa sababu Yesu yeye ni mwanzo tena na mwisho. Kumbe huwezi kuweka kile kitabu Yesu alifunua ukiweke mwishoni, kwa sababu Yesu hakuandika kile kitabu mwilini, Yesu alikiandika rohoni na akaiweka katika roho ya Yohana mtume, akaiweka katika roho ya Yohana mtume. Na ndio maana kile kitabu mstari wa 4 ni kitabu kinasema, kinashuhudia, kinakuja kushuhudia, kinakuja kushuhudia, kufunua neno la Mungu na kufunua Injili. Neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Inashuhudia vitu viwili, neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Sasa tukisikia neno la Mungu, neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni vitabu, neno la Mungu ni vitabu vile. Kwanza nilete tu kwanza mafunani yake. Neno la Mungu ni mawazo iliyotoka katika nafsi ya Mungu, ndiyo neno la Mungu. Mawazo inatoka katika nafsi ya Mungu. Kwa sababu nafsi ni hazina, na hii hazina ikisha kutengenezwa ndani, ikitoka ndio inakuwa neno. Na mtu yoyote ana neno, kabla aongee lazima apitie kwenye hazina, na ile hazina kisha toa ndio inakuwa maneno, ndio neno la Mungu. Sasa hii neno la Mungu ilitoka katika nafsi, nafsi ikakaa nje, ndio tunaita neno. Na ile neno inaongelewa kwenye vitabu vya Agano la Kale. Tulijifunza juzi maana ya Agano la Kale. Inaongelea kwenye Agano la Kale. Utaona kwenye Agano la Kale utakuta kuna vitabu vya Torati, vile vitabu vya Torati, vitabu 5 vya Musa. Na utakuta tena na vile vitabu vya manabii, na utakuta na kitabu cha Zaburi, nao pia ni vitabu tu vya Zaburi. Hii ndio neno la Mungu. Na hii neno la Mungu ni nani? Huu neno la Mungu ukisoma pale kile kitabu cha Ufunuo, kile kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11, utaona yule aliyepanda juu ya farasi anayekuja, yule anaitwa jina lake imeandika katika paja. Kwanza imeandikwa mfalme wa wafalme. Kwenye paja andika kuna jina, ile jina kuna mtu awezaye kusoma mpaka yule anayemjua. Jina ni neno la Mungu na neno la Mungu. Na ukienda moja kwa moja katika kitabu cha Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ndiye Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ndiye Mungu, ule neno ndiye Mungu. Unaona, ndio maana Bwana Yesu, kwa sababu sisi Bible study tunaofundisha ni ya kumfunua Bwana Yesu kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo.
Na ndio maana tunaanza na kitabu cha Ufunuo, ndio kitabu cha mwanzo na mwisho, kwa sababu Yesu ni mwanzo na mwisho. Na tunagundua hapa kwamba kile kitabu cha kwanza ni kitabu cha Ufunuo, inafunua vitabu vile tano, inafunua vitabu vya Torati, mule munakuwa masheria, amri 10, vyote vile vitabu tano. Kuna tunaenda huku kwa kitabu kya vitabu vya manabii, utakutana na kitabu kya Ayubu ni nabii, utakuta Isaya ni nabii, utakuta Ezekia ni nabii, Yeremia ni nabii, vile vitabu. Na utenda kwenye vitabu ya Zaburi, aliandika sehemu kubwa ni Daudi, lakini na sehemu nyingine kuna Yusufu naye, Suleiman, sio Yusufu, Suleiman naye kuna kitabu yake mule ndani cha Zaburi. Kuna kitabu kingine cha Musa, kiko wali annex